Mimi nataka kuambia hivi, sisi ni wafugaji, na kuna mtu anazunguka hapa anasema hata yeye ni mfugaji. Kwani ng'ombe yetu na ngamia yetu na mbuzi yetu tutabeba na wheelbarrow? Tutabeba na wheelbarrow? Baba juzi amesema familia zote atakuwa anapatia 6,000. 6,000 si ni bei ya mbuzi? Mwaka ikiisha si tutakuwa na mbuzi 12. Sasa unaenda kufuata wheelbarrow. I want to tell you, and I want to tell the coordinating committee, the chairman is here. Tusiende kupigana sana, tusahau tunataka serikali ya juu. Nyinyi muende mkae kama wafugaji. Kiti ya MCA ni moja, kiti ya governor ni moja, kiti ya senator ni moja. Nendeni mkae kama familia ya chama cha ODM. Tulete kila mtu pamoja, all the aspirant. So because we want to form the next government. And the next government ndiyo itatosha sisi wote. Na baba yetu hapa ndiye ametupatia devolution. Unajua nini ingine kesho atatupatia? Tafadhali tusukume hii gari gurudumu la baba na twende wote kama wafugaji. Hapo ndio kuna hope. Asante na hii mtu ingine.
Haya, asante sana. Haya, Mandera.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu makanki yen Yusuf Maalim Hassan Nuskilo, chairman ya Mandera ODM. Afaan kan fahamtaniyu? Walim bennamidi? Mimi nawaambia hii nyumba ndio nyumba inatosha kila mtu. Sisi kama watu ya Mandera, watu kidogo bado 50-50 saa hii, lakini mtakuja kuona by the end of the year, December ikifika. Saa hii tuko na mkutano kubwa hapa Takaba 25th November kudetermine nani atapeperusha bendera ya governor. Na nyinyi mnajua, hata nyinyi yote mnajua tuko na hiyo kikao ya watu 2,000 watakutana huko Takaba kudecide nani atapeperusha bendera ya governor. Na hiyo governor tutajua atakuwa mtu ya ODM. Tafadhali sana tuchunge chama, tukae pamoja, tefada wan waldabkan lakisa. Waldabkan faidana radab. Watu ya Mandera tumechoka na hiyo, na watu wamekubaliana kuwa moja.
Aya, asante.
Asante.
Asante kwa sababu ya muda tafadhali. Nisema dakika moja moja.
ODM. ODM. Your Excellency Baba and all protocols observed. My name is Adam Barisa. I'm the chairman, Tana River County ODM. Hii team Azimio ya Dr. Turk alisema Tana River, Isiolo and Marsabit, lakini kwa bahati hii watu wa Marsabit tumeona mtajaza tent na imeamulika Tana River tutapangiwa siku yetu tukuje, lakini a few of us we managed to join you to pay support. Na watu wa Tana River wako ODM to the last man. Hiyo ni kitu nitamhakikishia baba hapa, na mimi pia wenzetu nitawaambia mwende na hiyo salamu ya kuwa tuko pamoja, ingawaja hakuja, lakini tuko pamoja. Baba, our fifth Kenyan president, they say when the world is sitting, you stand up. And when the world is standing up, you stand out. And when the world is standing out, be outstanding. And when the world is outstanding, set the standards. And when the world sets the standards, be the standard. And that's what you are, Baba. You are the standard of Kenyan politics. You are the standard of development. You are the standard of leadership. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Asante.
ODM. Asante sana bwana MOC.
Asante sana. Haraka haraka tafadhali. Ule wimbo wetu tukikaribisha huyu mzee kutoka jamii ya Burji, na ningependa wazee kutoka jamii zingine kama watatu waje pia washiriki katika hafla hii ya kumvisha baba the fifth vazi rasmi la kutoka Marsabit. Kwa hivyo DJ weka mziki kidogo, vazi likiletwa tafadhali. Ningependa mzee Nene Hase tafadhali, tafadhali njoo uongoze shughuli hiyo na uelekeze jinsi ambavyo itafanyika.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. His Excellence Baba Raila Amolo Odinga, Honorable John Mbadi, Honorable Simba Arati, members of ODM. Amjamboni. Amjamboni tena. Mimi kwa majina naitwa Nane Hase, elders wa jamii wa Burji kutoka Marsabit, ambaye tulikuwa tunataka kuzungumza wote wale ambaye ulikuwa zungumza mbele wangu waliongea. Mimi nataka kuzungumza story moja ya Baba Raila Amolo Odinga. Wakati ilikuwa waziri wa barabara, wewe Baba Raila Amolo Odinga, hii barabara yetu ya Isiolo hadi Moyale na sisi tulikuwa tunatembea siku 4. Wewe ulipoingia waziri wa barabara, ulienda ukalonji barabara yetu, ikakuja ikakuwa sisi tunatembea kutoka saa 1 mpaka saa 7 na saa 8 na mpaka saa 9, rudia saa 10. Baba, hiyo barabara sisi ni wafanyabiashara zaidi katika jamii wa Marsabit, kwa sababu tunazungumza kuhusu sura ya Marsabit hapa. Kwa hivyo hiyo barabara ambayo inatusaidia sisi wale transporters kutoka Mombasa hadi nchi jirani Addis Ababa. Kwa hivyo Baba Raila Odinga, sisi watu ya Marsabit tuko na shukurani na tunakushukuru sana, ambaye tunakanyanga lami kama Wakenya wengine, sisi watu ya Marsabit. Hiyo barabara hii highway ambayo inaitwa kutoka Mombasa Addis Ababa Highway, ukienda kwa signboard ukiangalia Moyale imeandikwa hiyo jina tafadhali. Kwa hivyo baba, watu ya Marsabit 100% uko na wewe. Hii mambo ya wilbaro watu wanazungumza, wilbaro haitoshei wa Kenya wote. Tunajua uko na meli ambayo ina nanga wa ODM wanabeba wa Kenya wote. Kwa hivyo tunawashukuru baba na tunawasukuma wewe uko mbele ya State House.
Haya.
Mimi najua ni kuingia tunakuapisha, siku ya kuapisha ndio imebaki. Na Waswahili wasema dalili ya mvua ni mawingu, na wewe hata mwenyewe unajionea mambo ya wilbaro, sisi hatuko ndani. Hapana, kitoka wilbaro sisi tunaenda kwa meli ama tingatinga. Kwa hivyo asanteni sana kwa machache na washukuru.
Haya, asante. Sasa utuelekeze katika shughuli hii,
Emo, kabla hujakaa. Diko waja diko waja.
shughuli ya ku